Katika mjadala na tafakari ya usafi wa maisha, na kama nilivyokwisha sema kwa wanaonifuata na kwa wale ambao nimekuwa nao katika semina hii, huu ni mjadala ambao umejengwa kwenye maelekezo ya Biblia, na nitakuwa narudia hilo neno kila siku ili anayenisikia kwa mara ya kwanza aelewe ya kwamba usafi wa maisha unaojadiliwa unajengwa katika misingi ya Biblia na si kutafiti wa sayansi jamii au sayansi tafiti au wataalamu wengine wote, kwa sababu kusudi hapa ni kuona Mungu anachosema kuhusu usafi wa maisha ambao msisitizo wake ni tabia na ujenzi wake kama matokeo ya ulinzi wa akili. Kipindi kilichopita tuliangalia athari ya mzazi katika kuathiri tabia ya mtoto. Kipindi hiki ni mwendelezo wa mada hiyo katika mtizamo mwingine. Na mzazi anamwathiri mtoto kwa namna mbili. Kwa namna ya kwanza, katika kipindi kilichopita tumejadili mtoto akiwa tumboni, na kwa sasa tutajadili mtoto akiwa amezaliwa, na ndio athari maalumu ambayo nahitaji tuitafakari katika mtizamo wa fungu lisilozoeleka sana au linalozoeleka lakini lisiloeleweka sana, Kutoka sura ya 20. Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 6, na ni tafakari muhimu kwa ajili yetu wote. Inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kauli hii inajulikana maarufu kama amri ya pili. Lakini kilichoko humu ndani katika amri hii, kilicho msisitizo wa uelewa wa kila mzazi, ni kwamba matendo yake ya maisha, kwa jinsi alivyochagua mtindo wa maisha kuwa, yanaweza kufanya akaabudu huo kuishi kwake ndiko akakufanya Mungu, akakuendekeza, akakuweka juu, akakuthamini kiasi ambacho Mungu ambaye amemuumba hakumpa nafasi. Na kwa kuwa hakumpa nafasi Mungu katika heshima na ibada, na ameheshimu vitu vingine kinyume na Mungu alivyoagiza kuishi, Mungu anaita hivyo vyote amechagua ibada ya sanamu. Na kwa sababu amechagua ibada ya sanamu, Mungu ili amfundishe anaamua, neno linalotumika gumu hapo ni kupatiliza wana maovu ya baba zao. Sasa kipindi kilichopita ni athari ya kurithisha watoto tumboni. Mzazi amefanya yasiyofaa, mtoto akazaliwa naye. Hapa mzazi anaishi na mtindo wa maisha aliyochagua, na mtoto anaye na anakuwa, lakini anaishi na tabia ambayo anajitukuza yeye, kana kwamba ana vitu alivyovitanguliza kuliko Mungu, na vinafanya Mungu adharauliwe, na huku anaishi na watoto wake hao. Mungu anaamua kumfundisha huyo mzazi makosa yake kwa kuwapatiliza watoto tabia yake mbaya aliyoifanya. Na hii mapatilizo inaenda sio tu kwa kizazi kimoja, Vizazi vitatu mpaka vinne. Kwa lugha gani? Yeye ndiye kizazi cha kwanza, mzazi. Mapatilizo yataenda kwa mtoto wake, kizazi cha kwanza. Cha pili, mapatilizo yataenda kwa mtoto wa mtoto wake, kizazi cha tatu. Mapatilizo yataenda kwa mtoto wa mtoto wa mtoto wake, kizazi cha nne. Ataishi kwa muundo huo na makosa hayo atayarudia, na alafu itakuwa shule ya kuelewa kwamba si vizuri kuishi kwa kukiuka taratibu za Mungu na maagizo ya Mungu. Na mpaka hapo haijaeleweka mpaka tuweze kuangalia mifano halisi. Na ninapenda kuonyesha mifano hiyo kwa uelewa mwepesi kwa kusoma Biblia. Tutaanzia kitabu cha Mwanzo ili kuona haya mapatilizo yanakuwaje, yanafananaje. Na katika kitabu cha Mwanzo tunachukua uzoefu wa Isaka mtoto wa Ibrahimu. Na katika uzoefu wa Isaka mtoto wa Ibrahimu kuna tabia mbaya ambayo yeye Isaka na mke wake Rebeka wameionyesha. Sura ya 25 ya kitabu cha Mwanzo na mstari wa 28 kunasomeka hivi: basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Walizaliwa mapacha hawa. Walipozaliwa mapacha, pamoja na kwamba Mungu alijua na Mungu alitawala utaratibu wote, lakini watoto hawa walikuwa wakielewa ya kwamba Isaka anampenda Esau na Rebeka anampenda Yakobo. Kwa lugha fupi, Esau alijua anapendwa na baba, Yakobo akajua anapendwa na mama. Na sasa katika hali hiyo ikafika mahali wakafanya makosa, na makosa waliofanya yako katika Mwanzo sura ya 27 ambayo Rebeka alifanya pia. Naomba tusome. Ikawa Isaka alipokuwa mzee, naanzia mstari wa kwanza, na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akaitika, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku nyingi, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, kanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Mpango wake kwa mpendaye. Mstari wa 5, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele ya za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukaniletee ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwako. Huu ni mkakati wa mama wa kumpatia kubadilisha mbaraka utoke kwa Esau uende kwa Yakobo, na ni mkakati wa tabia mbaya. Sasa Yakobo alielewa pia hilo kwamba ni baya. Mstari wa 11 kwenda chini yakawepo mazungumzo ya Yakobo kushtuka. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, kwa maana ya kwamba manyoya, na mimi ni mtu laini.
Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mama, unataka kunipeleka kwa namna ambayo ninaweza nikagundulika na baba kwamba sio Esau. Kwa maana sasa Yakobo ana maadili anayatambua. Lakini sikia jinsi ilivyokwenda. Mstari wa 13, mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, uisikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee wana mbuzi. Laana yako na iwe juu yangu, mimi nitafanya jambo, wewe usiangalie hayo mengine. Laana yako na iwe juu yangu, niletee wana mbuzi, mimi nitafanya. Na yeye mwenyewe akamtengenezea na cha kumvalisha ili aonekane na manyoya. Halafu akampelekea chakula baba yake. Baba yake akamuoji, akitaka kumuoji manyoya, anasema mwili ni wa Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Kweli wewe ni Esau? Mbona umeleta mapema hivyo? Anasema ndio baba. Uongo ukawa juu ya uongo kwa msaada wa mama. Sasa angalia, haikuishia hapo. Wazazi wamechangia, haikuishia hapo. Unapokwenda Mwanzo sura ya 37, sasa Yakobo ana watoto. Sasa Yakobo anapokuwa ana watoto, na yeye katika kulea watoto wake, kumbuka tunajadili mapatilizo. Mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Sasa Yakobo amekwishaoa, ana watoto, na katika kuwa nao naye akachukua tabia ile ile ya baba yake, ya mama yake. Sasa sio tena, lakini ni ya baba yake na ni ya mama yake. Maana mama yake alimpenda Yakobo, lakini baba alimpenda Esau. Kwa hiyo Yakobo naye katika kuishi kwake, Mwanzo sura ya 37 mafungu ya kwanza manne yanasomeka hivi: Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanani. Na hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 aliyekuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, na alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Uzeeni, maana Yusufu ni mtoto wa mwisho, Yakobo akawa na mtoto aliyempenda, na sio tu kwamba anampenda, ilibidi wajue na wakubwa zake kwamba anampenda Yusufu kuliko wao. Sasa katika maisha ya kufundisha watoto maadili, ni pale unapoweka ubaguzi, ni pale unapoweka watambue ya kwamba huyu anapendwa sana kuliko huyu, huyu anapendwa kuliko sisi, na ndio wakatengeneza chuki na wakatengeneza uadui, na kisa ni kirefu. Hatimaye wakajifanya wamemuua, wakampelekea baba yake habari, na hivyo akaishi katika sura hiyo. Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lakini Mungu anapokuwa hakuwekwa mbele, yale yote mzazi anayofanya mtoto atapatilizwa ayaishi. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili tunauona katika Samueli, uzoefu wa Daudi ambaye tunasoma habari zake katika kitabu cha Samueli ya pili sura ya 11. Samueli ya pili sura ya 11. Katika Samueli ya pili sura ya 11, Daudi akiwa mfalme anaamua kutembea kizembe. Vita inaendelea, jeshi lake linapigana vita, yeye anatembea kwenye uwanda wa ikulu yake, anaona mwanamke anaoga, anamtamani, anamuita, anauliza habari zake, anamuita, anaingia kwake, anazaa naye mtoto. Na sura hiyo ya 11 na ya 12 inasema mpaka 13, akazaa na mke wa askari wake, lakini Mungu akachukia akamuua yule mtoto. Na kwa kuwa askari alitengenezewa mazingira ya kufa, na sasa yule mama hana mume, Daudi akamuoa mke wa Uria. Na Daudi anapomuoa mke wa Uria, sikiliza vizuri hapo, mtoto wa kwanza amekufa, mtoto wa pili ni Sulemani. Sasa Sulemani sio mtoto wa mke halali wa Daudi. Mke halali wa Daudi hajamzaa Sulemani. Lakini Mungu ametumia Sulemani aliyezaliwa na mke asiye halali kuwa na hekima na kufanya mambo mengi duniani. Lakini kwa sababu Daudi ana makosa, ila aliungama kwa Nathan na akalia sana na akafanya toba nzuri, hatimaye Mungu alimsamehe Daudi. Lakini shule ya makosa ya Daudi itaonekana mbele kwa watoto wake. Na ndio maana Sulemani aliyepewa hekima zote akachukua uovu wa babake Daudi, akaoa wake wengi. Maana Daudi naye alishaanza alichukua wake wachache akiwemo wake wa Uria, lakini Sulemani akaoa wake wengi. Wangapi? Kwa mujibu wa Wafalme wa Kwanza sura ya 11 kama inavyojulikana, alioa wake 700 na masuria 300, jumla 1000. Halafu nini kikatokea? Hawa mstari wa 4 nasema, alipokuwa mzee wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine. Alipokuwa mzee wakamuathiri kiakili, akili yake haikufanya maamuzi ya hekima kama aliyokuwa nao. Wake walimvuruga. Na watoto wa Sulemani walipokuwa wanachukua utawala, historia inasema kwa kufuatisha Wafalme ya Kwanza hiyo sura ya 12, 13, 14, 15, muda wa kuzisoma sina. Kila mtoto wa Sulemani aliyeongoza alifanya makosa kama ya Sulemani. Hekima kuwa nayo, lakini uovu wa kuoa ulikuwa mwingi na matendo ya kumsahau Mungu ilikuwa mingi. Nini? Mungu aliruhusu Sulemani na watoto wake wajifunze ubaya wa kusahau kumtanguliza Mungu katika maisha. Nini tunachosisitiza katika mjadala huu? Usafi wa maisha haupo kama maelekezo ya Mungu hayafuatwi. Na ndoa ni nzuri, lakini tunaposahau Mungu alivyoelekeza tuoe, ndoa zitaharibu watoto tulioruhusiwa kuzaa. Mungu hatazuia watoto kuzaliwa, lakini ataruhusu waishi na akili zilizobadilika watusumbue baadaye. Na hivyo nakuuliza, una watoto wanaokusumbua katika uzee wako na unasema imekuwaje? Hebu fikiria huko nyuma, hivi na wewe uliwahi kuzaa kwa staili hiyo? Usilie sana kwa sababu mtoto wako amezaa akiwa mwanafunzi. Hivi wewe hukuwahi kuzaa ukiwa mwanafunzi? Ulipata mimba ukiwa mwanafunzi? Ndio maana mtoto wako anapata mimba akiwa mwanafunzi. Uliwahi kunywa pombe ulipokuwa kijana wa umri fulani na akili yako ikachanganywa na marafiki wabovu? Ndio maana mtoto wako ameruhusiwa kupita njia hiyo. Ujifunze ya kwamba kutozingatia maelekezo ya Mungu kuna gharama, na kwa gharama hizo ndio unaambiwa Mungu anachukia wote wanaoamua kutoka kufuata maelekezo yake, wamwabudu, wamfuate yeye, Alafu waishi, atawafanya watoto wawe shule ya kumbukumbu ya tabia mbaya. Na kama ndio hivyo, tunapokuwa na watoto wenye tabia mbaya, kama matokeo ya mchango wetu kama wazazi, tumlilie Mungu aingilie kati, awasamehe, lakini pia atusamehe sisi ambao tulijisahau tukafanya kisichotakiwa au kilichotakiwa lakini kwa namna isiyotakiwa, ambayo Mungu sasa anaionyesha kwetu kama majuto yanayotuletea huzuni. Uzuri wa semina hizi ni kwamba tunapomlilia Mungu kama Daudi alivyomlilia Mungu, kama Sulemani alivyomlilia Mungu, hatimaye wote walikuwa wanasamehewa na wanamaliza safari vizuri. Kinachonipendeza mimi ni kwamba Mungu hahesabu ubaya wote wa nyuma, anaangalia mwishoni hapa umemalizaje, umemlilia ukaungama. Na kama ukifanya hivyo kwa moyo wote, anasema ulikuwa na akili mbovu, lakini kwa sababu umetambua sasa imeingia akilini, sasa nakusamehe, na kwa kukusamehe huko na kupatanisha watoto wako. Na ndicho ninachoomba Mungu afanye na wewe, lakini uchukue hatua, umwambie wazi bila kumficha. Naomba tushirikiane na wewe kwenye maombi ya dakika 2 hivi. Baba, katika jina lake Yesu, ninakushukuru kwa sababu uzoefu wa watu wako katika Biblia unatukumbusha makosa tunayofanya sasa, kwamba waliotutangulia waliyafanya na walivyoyashinda, na kwamba na sisi tukifuata kanuni hizo za maungamo bado tutakubaliwa na wewe na tutapatana na watoto wetu na tutaishi kama watu bora katika familia baada ya huzuni. Naomba umsikie kila mmoja anayekulilia, anayetaka kupatana na watoto wake, aliyekuwa hajui ana mchango katika maisha na tabia za watoto wake jinsi zinavyoonekana sasa. Na kwa kuwa hivyo basi, ingilia kati, ulete upatanisho, umoja wa familia, na hatimaye waokolewe katika uzima wa milele. Ndilo ombi langu katika Kristo Bwana wetu. Amina.